Promover TV, a home of testimonies.
Mimi namshukuru Mungu. Naitwa Rachel Debora Bisheko, natokea katika nchi ya Kongo, mkoa unaitwa Uvira, kwenye kanisa zetu za CEPAC. Na napenda kukuletea ushuhuda wenyewe ninao umetokea miaka mingi.
Hakika tunaishi kwa nguvu za Mungu. Hatuwezi kuogopa wala kukimbia. Hakika ni Mungu anatupigania kila wakati.
Siwezi kukimbia, siwezi kuogopa.
Hiyo picha unayoiona hapo ya hilo donda, namna unaona kidonda hicho ni kidonda kiko kwenye kitofu, tumbo lipasuka kitofu kikabaki wazi. Napenda kuonesha hivyo, unaposikia na shuhudia, usianze waza vya vitu vingi na kusema kama Kaini kweli. Sasa ujue sai kama ni kweli ninachokishuhudia, tumbo mpaka sasa lingali hivyo hivyo, kuanzia kwa hiyo miaka mpaka hivi lingali hivyo hivyo, na donda hilo. Unaopenda kumtumikia Mungu, unayesikia makuu ya Mungu, ujue Mungu yupo, anafanya, Yesu anafanya kazi. Tunaingia kwenye habari ya maneno yenye Mungu aliniambia. Hapa nakusomea ujumbe na chini yake inasema hivi, asema atakapokuja atakupiga fimbo. Wenyewe watakula fimbo nyingi, wale waliojua mapenzi ya Mungu wakashindwa kuyafanya. Wale wasiojua watakula, watapigwa kidogo. Lakini wewe ulijua mapenzi ya Mungu ukashindwa kufanya. Ukisoma ku 45 mpaka na 6, asa utapigwa sana. Ndio maana kama unajua kumtumikia Mungu, tumika. Akaniambia wende waambie watu dhambi za kanisani. Hapa tunazungumzia dhambi za makanisa, hatusemi wapagani. Tuko pamoja? Dhambi za wapi? Za kanisani. Mungu atusaidie. Unisaidie mkanisomee kwa sababu twende haraka. Dhambi za kanisani tunaanza kwanza kidogo. Akasema niwaambie watu wajue kusamehe. Dhambi ya kwanza, ujue kufanya nini? Kusamehe. Akasema usiposamehe Mungu hatafanya nini? Hata kusamehe na wewe. Soma Mathayo 6:14. Usiposamehe Mungu hatakusamehe, ukisamehe Mungu anakusamehe. Amen. Ukisoma Marko 11 mstari wake wa 25 na 25, 26. Unaanza 24, 25, 26. Habari za kusamehe. Habari zingine Yesu anaambia watu msamehe watu. Banauliza tusamehe mara ngapi? Mara 7, mara 70. Mtu anakukosea unamwambia nisamehe, nakusamehe. Anakosa nisamehe, nasema mara 7, mara 70. Mungu akaniambia niambie watu hautaenda mbinguni na uko kwenye habari za kutokusamehe. Vifungo nimekupa. Akaniambia ingine neno la pili, nikaona likubwa, tena ligumu, tena watu wengi wataenda jehanamu. Akaniambia hivi, wakati nyinyi mko makanisani, uko na gharama ya kuingia tu, vile mnaingia mna kutoka. Napenda unaingia na kutoka. Lakini na ingine ni uimbaji, ingine nakupa tu utoe. Sasa nikachukua ingine iko ndani yako nifichika hivi. Haujui kama unayo. Sasa wewe ile karama unaingia na kutoka, mimi sina karama, lakini yeye mwenye karama anajua alikuweka nayo ndani, lakini haijajulikana. Kaniambia chochea ulio nayo. Tuko pamoja? Chochea hiyo karama yenyewe uko nayo wewe, ili kufikisha kwingine karama yenyewe iko ndani yenyewe haijulikani. Akaniambia kama karama niliweka muwewe, nikakutuma nenda duniani ufanye kitu, chochea ile ya kwanza, ili ingine yenyewe iko muwewe yenyewe haijatoka, Jua utafikia na ile kubwa. Hebu naeleweka? Sijui kama naeleweka. Namna unafanya ile karama ndogo ndogo ndio unajua ndio itakufikisha kwa zile zingine kubwa. Tuseme kwa mchungaji wetu hapa, mngejua kama atakuwa mchungaji, kalikimbilia kwenye uchungaji tu. Salianza kama ni mwimbaji, akikwambia mambo yake hapo si mazito. Salianza kidogo kidogo. Kumbe ile namna anazidi kuchochea ndio Mungu akamfikishia leo kwenye uongozi wa watu. Sasa kama mchungaji angechochea, hangeenda mbinguni kwa sababu karama Mungu angemdai. Sijui kama naeleweka. Angemwambia nilikutuma duniani ukaongoza watu. Na anasema hapana, nilipoanza huduma walinikwaza. Ni Mungu anamwambia sasa kama alikukwaza nenda jehanamu. Juu nilikuweka uende uchochee kile kidogo ufikie uchungaji. Ufikie uchungaji ndio uendelee kuchunga kondoo na kuonya. Sasa wewe wakati ulianza uimbaji, mtu akakukwaza ukasema na vitoko, ukaenda ukakaa. Sasa basi nenda jehanamu. Na mnaelewa? Sasa na wewe kuna huduma unayo hapo na ikalia. Sasa chochea hiyo ndogo ili fikie ile kubwa hiyo wa hujui. Hapo naeleweka. Patia mwenzako mkono, mwambie unasikia. Mwambie chochea karama iliyo ndani yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo na hapo nishaongea maujumbe mbili hapo. Mungu atusaidie sana. Akasema ingine neno. Nataka nitoe niende haraka haraka. Watu wanaomtumikia Mungu hawatakiwi kuchongeana. Ukiona neno kwa mwenzako pahali muonya, unaenda kwa mshtaki. Akaniambia ambia watu, ambia kanisa, washirika. Wewe ukiona neno kwa mwenzako muonye. Usipita unakimbilia kwa wakubwa. Ukikimbilia huku banamsimamisha. Akaniambia ukimsimamisha kuzimu banacheka, mbingu banalia. Sijui kama naeleweka. Mungu atusaidie. Amen. Akasema kama unaona neno kwa mwenzako muonye. Usije unasema kama unamchukia, mumsimamishe tu, mumtenge tu. Sasa unapomsukuma nje, ndio shetani anamchukua. Lakini wewe unapoona anafanya kitu kibaya, mwambie hiki ni kibaya. Bali baraza kijua, wadada wa kanisa kijua utakuwa vibaya. Acha, anazidi kuogopa. Lakini ukishatangaza fulani leo tunamweka nje, shetani anakuja, wa nje ni wangu. Mbingu nazo zinasema ule kile kitu kimepotea. Mungu atuhurumie. Tuzidi kuchunga. Chunga mwenzako vizuri. Kuna dhambi nyingine inaweza katuma unachongea inakuwa nzito. Kuna mwingine mdogo mdogo. Biblia inasema kuna dhambi ya mauti yenye hamwezi ombea ikaisha, si ndio? Biblia inasema tena kuna dhambi sio ya mauti. Unamwombea mtu akaiacha. Dhambi sio ya mauti na dhambi ya mauti. Ya mauti ndio yenyewe hauwezi kumwombea kaacha. Lakini dhambi isiyo ya mauti una nguvu ya kumchukulia. Akatoka mwa ile dhambi akawa salama. Mungu atuhurumie sana. Amen. Sawa, niko nakukimbiza ili utembee vizuri na wewe. Kunapoenda nikaenda nikakuta kanisani, nikakuta mke wa mwalimu. Alikuwa mwalimu huyo baba. Akanipokea. Mwalimu akaniambia kaa hapa. Mume wake akasema wewe hivi Mungu anasema ukae hapa kwangu. Mke wake akasema hapa kwangu haukai, hauli, haunywi. Toka hapa. Mume wake Mungu anamwambia huyu hapo unamlea, ulee kikiroho, ulee kikidonda ili nimsaidie afike mbali. Ndio kwake nilijifunzia kusoma. Kwa hiyo baba, ndio kwenye malaika alinikuta nimepaka miaka hii. Ninalala, nikiamka mume akila chakula kinipa, mke ananyang'anya chakula. Acha kumupa. Umeenda leta mke wako hapa. Ambia huyu mama na tumbo wazi. Mungu amenipa nimlee, aseme atoke hapa. Mimi nakaa njaa. Wanakula. Mwalimu ananiambia utakufa njaa. Utafanya nini sasa? Nasema sina la kufanya. Mungu naye ananiambia huyu ndio mlezi wako. Iwe magumu, huyu baba ndio mlezi wako. Ulale njaa, huyu baba ndio mlezi wako. Nakwambia unapopambana na mabaya, mazuri yanakuja. Amen. Hauwezi kupata baraka uyapitie mapito. Wewe unakuwa malaika. Na malaika nao Mikaeli kunifungua, ndio nimekuja haraka haraka, narudi tena niende nikuje wananisubiri pale nipite. Ili anga hili hauwezi ukalipasua na maombi ya dhambi. Juu anazuia anga ili maombi isipite. Maombi ya moto, maombi ya kutubu, maombi ya matengenezo, maombi haina kizuizi ndio yanapita kwenye anga. Kuna muda watu wanaomba, wanalia, kumbe Mungu hajasikia maombi. Ikifika kwenye anga analiteka ile maombi inarudi duniani. Lakini maombi ya mtu aliyetengeneza inaenda na moto, inawaka. Amen. Ndio maana tunapaswa kuwa tunaangalia kama tuna dhambi tuache, na kama tuna uchoyo acha uchoyo. Chakula unakula, kesho utaenda chooni kinatoka. Si nene juu ya chakula. Si mimi nikwambie namna nimetesekea pale. Pamoja na hii donda ninalo. Mungu akaniambia, sema uishi hapa kwa huyu mama na ulelewe na huyu baba. Unapaswa uzoee mazingira. Sasa wewe una donda, lakini fanya kitu. Huwa unampigia deki, muoshe masahani, mfanyizie kazi, atakupenda, atakupa chakula. Nikasema mimi tena na hili donda, niiname tena nipige deki. Aseme hey, huwa unainama unapiga deki, unaosha masahani, akupe chakula. Huyu baba ndio atakulea tu, hakuna kutoka hapa. Nikasema basi. Nikilala usiku saa 11 na enea, malaika anashuka. Amuka, piga deki. Piga deki mwanangu, utakufa njaa. Pigie deki, muoshe masahani, akupe ugali, kusudi huduma ifike mbali. Nikasema mbona sikia na uvinda kutia nguvu hicho kidonda, piga deki tu. Naamuka, naambia baba yangu, baba Mungu amesema hivi, ananiambia mama fanya tu. Nikaanza amuka. Kwanza ukiwa na Roho Mtakatifu utaishi na kila mtu. Hauna Roho Mtakatifu ndio maana unazidi kuhamahama makanisa. Huku wananisema, huku wananitesa. Watakosa kukusema wewe ni Mungu. Bali msema Yesu wewe ndio wataacha. Maana nisema hapa wananichukia, wanakuchukia kadi wa ndugu zako. Hapa wanijali, wanakujali, wanakufia msalabani. Anayekujali yule aliye kukufia msalabani. Amen. Pambana na utumishi tu. Tupambana na utumishi. Hapana kwenda kielele hivi hapa kwenye utaenda utakuchukia tu. Tu aliye na kitu wanapigwa, mti wa matunda unapigwa mawe. Hakuna mtu anaweza kupiga mti tu inasimama hapo uende upige ile, hauna matunda. Si ile naishi pale, lakini ukae parashishi pale uone. Na katoto kakupita pao, ipige parashishi anguke. Na wewe ukiwa na karama huduma za Mungu wanapiga. Amen. Pepea Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia fanya mwanangu, napiga deki namaliza. Naosha masahani siku mbili. Ule mama kaanza nipenda. Akipiga chakula njoo ule, mimi nakula. Nikapaka miaka hii. Nampigia deki, naosha masahani, naingia kwenye maombi. Hapo malaika akanifundisha kusoma, hapo akanipa maujumbe zote. Ilikuwa 2000. Akanipa maujumbe za kanisa zote. Akaanza niambia, wewe waambie watu wasio wanavaa masuruali. Mwanaume asivale manguo ya mwanamke. Uende waambie. Nikasema hapa sijui Biblia. Kaniambia utajua tu. Nikasema kuna kwaka watu wanavalaka masuruali, si ndio? Juu chia tuliishi vijijini hatukuiona. Kaniambia ndio. Sasa nikia kuangalia na ni Kumbukumbu ya Torati na ni 22 mstari wa 5. Nikasema ni kweli. Kaniambia ambia watu, nilikuwa nataka watu watembee vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nikazidi kupata maujumbe za mingi ziko hapa. Sina muda wa kusema, lakini kulengo la kutumikia juu ya utoaji. Hapo ndio niko. Niko kwa ajili moja tu hapo. Niko nakudokeza kamoja kamoja. Nagusa utoaji ndio nagusa huyu mama. Huyo mama nikakaa kwake miaka 2. Niko namfanyia kazi ili anipe chakula. Mungu atuhurumie. Kumbe baraka zote ninaenda nazo. Anakaa na mtu Mungu ana lengo naye, anashindwa kumsaidia ili apokee baraka. Unajua Luka nani anasema nini? Marko 9 mstari wa 41. Asema anayempa nabii kikombe cha maji atapokea nini? Baraka. Kikombe tu, anasema maziwa, kikombe cha maji. Chota maji pale upatie mtu wa Mungu. Kunywa maji unapokea baraka. Bado hajakuwa soda. Jina la Bwana libarikiwe. Kikombe tu. Ndio maana Mkristo kwenda mbinguni anatakiwa kuwa na mkono kukunja, nyosha hivi. Mtu anaishi kanisani, mchungaji wake anavalishaka mchungaji wake hata kiatu. Mchungaji wako hakuna kitu anavaa hapa cha kukumbukia. Akitia kumguna Fulani. Akifikia hii anasema baba fulani mubariki. Si ndio? Si ni vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kumbatia mwenzako limeingia, mwambie. Amen. Hii ndio bahati yenyewe tulikosaka sisi watu wa Mungu, tulibakia tu tunaokoka. Tunaokoka tutaenda mbinguni, tunaenda mbinguni ya nani? Ya baba yako, ya mama yako. Wewe mchoyo, haujui kama mchungaji wako anakula. Nikwambie kingine kitu. Mimi nilitokaka pale. Nikaingia, Mungu akaniambia toka hapa. Nilienda ubiri kanisa lingine njoo nilifikaka. Nikaa pale miaka hii. Hii nguo zote zikakatika. Nikakuwa navala nguo kokote kunaonekana wazi. Na niko muwatu, na niko kanisani hapa. Mwenyekiti wa kwaya anaambia wenzenu, huyu mwenzenu mwimbaji, simchukue tu hata nguo. Mwenyewe na kinani tu ampatia wanavaa kia mkifua. Hakuna aliyenipa. Kama Mungu anafunga baraka, watu hawakuoni. Lakini pambana na hali yako. Unaweza kusema nanungunika mimi abani anipendi hapa banijaa. Mungu kama yafungula mlango, watu wanakuangalia kama hawakuoni. Unalala njala na watu wanakuona. Watu hawakuangalia. Kwa sababu Mungu anafunga. Akisema anafungua moyo, kila mtu atakuona. Nikakaa mateso na watu wao. Na wanaambiwa simsaidie huyu, angalia hiki kinapasuka. Hawanioni. Tuwe tunakaza. Na mimi sibanduka, naambia kaa hapo hapo. Nikapambana hapo hapo. Nasubiri muda wa Bwana. Sasa muda wa Bwana ulifika. Nikamwambia, Mungu akasema mpatie na ashuhudie basi. Nikaenda nikamwambia mchungaji, nataka nenda nishuhudie. Akaniambia nataka shuhudia sawa. Huyo baba yangu wa kiroho akasema nenda ambia mchungaji. Wewe mwambie mchungaji kama naona nataka ushuhudie ushuhuda wangu. Mimi nataka nenda nimwambie mchungaji, yeye anatangulia kwa mchungaji. Akifika hapo usimpe madhabahu. Mwache kwanza ngali mchanga. Sasa nituma na mimi nafika kwa mchungaji, baba nakuja na mimi niombe nafasi ya kushuhudia. Mchungaji ananiambia mwezi mwingine. Narudia kutenda. Ameniambia mwezi mwingine. Sema vumilie. Ninaenda tena Mungu ananiambia wende mbio, wende kwa shuhudie, mwambie mwalimu aambie mchungaji. Naenda kwa mwalimu. Mwalimu anasema, wende ambie mchungaji. Ananitangulia kwa mchungaji, mchungaji muime madhabahu, hajakata kiroho. Ushaenda. Na mimi naenda. Baba, naomba na mimi nishuhudie. Mwezi mwingine. Nikasema bwana hiki kitu kina nini? Mtu maka ananiambia unajua baba yako mwenyewe anaenda kaambia mchungaji. Mnamwambia naye anaenda ambia mchungaji akuache kwanza. Nikanungunika. Nikasema wachungaji nao washaanguka. Sasa nilisema washaanguka na wenzetu nao wakasema washaanguka na mimi nikasema washaanguka. Tukatoka, tukakaa, nikaenda kwenye maombi ya siku hizi. Niko naomba Mungu nisaidie, niko hapa nakuja kuomba. Mungu ananiambia toka mbele yangu wewe pumbavu. Unaomba nini? Nasema Mungu nimefanya nini? Toka! Umeenda ambia watumishi wangu washaanguka. Nikasema nisamee, niliona mtu kama shindwa, toka. Nisikuue mbele yangu. Toka. Wewe tengeneze mbele yako. Unasema Mungu, si bali kwa baba ndio walinikosea. Balikosea nini? Bali ni watumishi uliambia washaanguka. Wewe ndio walombe msamaha. Nikasema wewe ombe msamaha, kama ombe msamaha na kuua sasa. Toka wewe ndio ombe msamaha. Malaika ananifokea niko namuona. Nikasema sasa nikaenda tena kwa ule baba yangu wa imani, mwalimu. Baba nisamee, mimi nisameshaanguka. Tumie. Uko unaniambia niende na wewe unaenda tena kataza mchungaji. Akaniambia hivi, mimi na wewe nani mkubwa? Nikasema wewe. Akaniambia sasa, wewe unaponiambia Mungu anasema. Na mimi naenda uliza Mungu. Huyu mtoto amekuwa ili nimtume kwenye kazi. Mungu ananiambia bado. Kazia. Ndio ninakusumbua sumbua, zidi kufunga funga na kusumbua sumbua. Baki kwambia bado naona naenda tena endelesha maombi na kufunga sana. Na ndio kisa nafunga sana ndio karama zinaingia nyingi. Akaniambia hapa sasa ndio umeivya. Mungu akaniambia unapopata jambo kwa wachungaji niambie, hapana kuenda kuwateta, bali ni watu wangu. Ole sana mtu anayemteta mchungaji wake. Usimtete, mwachie Mungu. Tuko pamoja? Amen. Mungu atubariki sana. Nikasema sawa. Njoo wakakuja wakasema tunamfungulia ubiri. Nikasema asante. Nikahubiri. Wakaniambia tunamtuma kwingine kanisa jirani hapo mbele. Nikaenda kwa ile kanisa jirani. Niko nahubiri kwa ile kanisa. Nikwambie siri kidogo, ndio nikwambie ujumbe. Ninaenda mimi sina Biblia, naenda na lazima Biblia. Naenda ambia mtumishi mwanipe Biblia, akanipa Biblia. Unaenda wapi? Na nilimtuma nende shuhudia huku. Nikaenda na ile Biblia, nikaanza shuhudia. Nikamaliza kushuhudia. Na kila kumbuka mchungaji Ndugu wa ndugu, mfunge milango, mfunge milango. Anaanza kufunga milango. Huyu mama hatatoka humu na hana Biblia na hana wokovu. Akanyanyua, akachukua ile Biblia, nilikuja kwenda kuomba mtu ili niende nihubiri. Akasema angalia Biblia anayotumika nayo haikuwa kitana na kitabu cha Mwanzo wala kitabu cha Ufunuo. Nikaangalia kitabu cha Mwanzo karatasi zilishaishi. Kitabu cha Ufunuo karatasi ishatoka. Nikasema mbona mimi sikuona sana, nilienda lazima ule mtumishi. Na ule mtumishi kwa nini alinipa kitabu kenye hakina tena Mwanzo na Ufunuo? Aibu zikanishika. Kumbe alikuwa ni Mungu. Alimuongoza nipe, anataka nibariki. Anataka kwa kwenda ana nibarikiwe. Mimi niko na ubiri, Mungu kaambia huyo mchungaji, haoni huyo mtoto hana kitabu chake hakina Mwanzo hakina tena Ufunuo. Akitoka humu bila Biblia, wewe unakufa tu. Mchungaji anakia sema, bandugu muangalie Biblia. Na mimi nasema Mungu wangu, ka Biblia hii nilileta. Mimi nasema nione mabiblia hapa, nione manguo, nione kila kitu. Mfunge milango, hakuna kutoka bila kutoa. Bali nitolea mavazi. Bali nivika. Ile miaka 2 nilikaa kwa hiyo kanisa, abakunilipa kitu. Kwingine kanisa bakanivika manguo, ndio zenyewe nikaanza ubiri nazo mwezi 2002, 2003 mpaka 2004. Amen. Nasema juu ya habari ya kupokea wageni. Wamama wenye kiti, wabibi wake za watumishi, tuko pamoja. Wake za walimu, wewe nyumbani kwako usione mtu sio kumdharau. Unaweza kupokea ndugu yako, ni ndugu kumbe ni mcha Mungu. Ukambeba vibaya. Kakuachia laana. Unaona ni mdogo yako mshike tu hivi. Kumbe kesho Mungu ana lengo na yule mtu. Nyumba ikabaki hapo laana ya chakula. Unaeleweka? Sasa nimpatie mtoto tu chakula tu. Mwache atakuwa kula mchana. Mwache tutakuwa mpa chakula jioni. Mwe mnakula jioni, asubuhi na mchana mnakula. Kisha mwingine yeye alikuwa anaenda shuleni, aje ale tu jioni. Wewe unaweza kuwa hivyo. Si ndio utagonjwa matunda. Madonda ya tumbo utaumwa. Sasa yuko kwenye mafungo hivi hakuwa anakula tu jioni. Mwache hizo maroho. Amen. Mungu akaniambia hiki kitu. Ambia watu wajue namna wataishi. Mungu atubariki sana. Nilikwambia uende mbinguni hata unatubu kama uko mtoaji. Kule duniani kuko banani? Kuko banani? Kuko nondo, kuko kutu, kuko wamwizi baba. Mnasema vibaka, si ndio hivyo? Banakuja bataiba. Lakini tuweke wapi dada? Soma sasa.
Mstari wa 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Tuweke hazina wapi? Mwenye kutaharibika nini? Hakutaharibika kitu.
wala wevi hawavunji.
Mbinguni wizi hawafiki. Soma.
Niendelee. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Kwenye hazina yako ipo. Kwenye hazina yako ndio unatowaka mbinguni. Na siku itakufaka ndio kwenye roho yako itakuwaka. Sasa kama autowaka utaenda mbinguni. Una nyumba. Tuulizane basi dada, naishia pale. Banasema kwenye hazina yako iko ndio kutakuwa na nini yako? Kutakuwa na nini yako? Moyo. Sema moyo. Kwenye sema hivi, kwenye hazina yangu iko ndio kutakuwa na moyo wangu. Sema.
Pale hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Sasa uliza mwenzako, hazina yako iko mbinguni? Haoni kama watu wengi watapotea. Mtu hajui kutoa, wataenda kwa nani? Ana nyumba. Si mnadanganya? Si mnadanganya na manabii za uongo. Kuna wengine wanahubiri msitoe. Sababu anasema hivi. Amuwasikii. Msitoe. Yesu ashaitoa msalabani. Si ndio kweli? Ama nasema uongo? Amusikiake kwenye maneno mengine. Kama utoi wewe mbingu hawendi. Hii jengo mnasimamisha hapa. Hakikisha mnalijaza. Hii hapa lenye mko mnajenga. Kama utoi kwa hili jengo na shida zikikupata utakosa ya kusema. Lakini kama unyanyua bati ukaweka kwa hili jengo, kwa tofali zako ziko hapo. Kipata tatizo kwako, kimbilia hapa. Kisha jengo, mwambie Mungu tofali zangu ziko hapa. Kumbuka. Baba, sitakubali hili litokee, kumbuka. Kwanza kumbuka. Unajua kwa masikini wewe wenyewe. Mungu atusaidie sana. Nikaona Kristo anatoa wanajenga, anatoa wanajenga. Bakaniambia Mkristo iko duniani na mbinguni ni tajiri, lakini duniani hajui kama anajijengea. Sikia hili neno kidogo, nipe masikio. Duniani iko huyu mtu, lakini hajui kama anajijengea. Nikasema sasa itakuwaje? Akaniambia angalia, anataka ibomoa kwa mdomo. Hii nyumba ya mbinguni anataka ibomoa kwa nini? Kwa mdomo wako. Nikaanza sikia mbaya, niliangalia nzuri. Nikasema sasa Mungu wangu, mbona atapoteza sasa? Njoka, njoo maneno utabebea makanisa duniani. Nikasikia mchungaji anasimama, wale watangazaji akasema hivi, kuna kitu tunataka tufanye, tutoe. Sasa mchungaji anasema tutoe. Ule mama wa ile nyumba mbinguni iko kanisani. Tutatoa hivi, tutatoa hivi. Nikasikia ule mtu anasema hivi. Asema nao wanauzi na kutoa. Sasa alisema banauzi na kutoa, bakabomoa nyumba yake. Banatoa, maana yake akisema banauzi wanabomoa tofali moja. Wakatangaza tunatoa hivi, tunatoa hivi, akasema tena hivi. Vyenye tunatoa kwa si mchungaji ndio anakula. Vinaendaka wapi? Banabomoa. Kwa ni vitu vya kuchekea ni hatari. Akaniambia hiki kitu ndio watu wengi ndio watu jehanamu. Na mimi peke nikapita nasema je, kumbe sitasemaka tena. Mimi peke nikaanza jioji kwanza hapo. Nikaanza kili na kutubu. Neno la kuja akasema hivi. Akasema tutoe hivi, tutoe. Ule Mkristo akasema hivi. Nao wanauzi na kutoa. Mungu anatokaka mbinguni ili ale yenyewe tunatoaka sisi. Chao watumishi ndio wanakula wakabomoa vyote. Hapa wakaandika zero. Nikasema, akaniambia unaona huyu Mkristo akikufa tunatupa jehanamu. Hana makao. Hiki kitu nenda makanisani. Nenda waambie washirika. Nikasema Mungu. Na mimi nikasema sasa unasema kama tuweke hazina mbinguni. Mbona Wakristo wanasema tunapotoa wachungaji ndio wanatumia ile pesa? Sasa kwa wewe ndio kwa Mungu kwa wachungaji. Akaniambia kenye mtajua ni hivi. Akaniambia ona kidogo. Nikamta naona wanatangaza kapo la sadaka liko hapo. Kutoa sadaka. Sawa na tia kapo. Malaika anashuka mbinguni, naona iko na kalamu na karatasi, anashuka pale karibu na kapo. Bado kanisani habamuoni. Habamuoni. Lakini akaniambia unaona sisi tunaishi duniani. Tunaona huyo malaika anakuja, nikasema namuona. Akaniambia sawa. Subiri uone kile kitakapotokea. Naona mshirika kitoka huko anakuja kutoa. Wewe unakuja kuweka sadaka, wanaandika jina lako. Unakuja kutoa sadaka, wanaandika jina lako. Sasa tu anamaliza kamaliza kutoa, akaniambia angalia, angalia kinachotokea. Nikaona zile sadaka. Nikaona na ile majina ya wale walitoa hiyo siku. Ule malaika akapanda kwa mpaka mbinguni. Akaniambia anabeba majina zenyewe walitoa leo. Na hizo majina zinaenda kuwekwa mkitabu cha uzima. Sasa huyo mshirika akipata shida, banapekua kitabu, banakutana jina yake iko humu mkitabu. Inabidi wamsaidie. Kama vile mimi niliwaambia kama kushuhuda, niliambia Mungu kumbuka uimbaji. Sasa Mungu akaita malaika mwenzako anagonga, maana yake niko mkitabu cha walipekua, akasema mtu kwa mshida ndio analalamika huko. Uimbaji wake tuone kwenye alikosea, wale aliimba na uzembe, wakakutana okay. Inabidi wanisaidie. Niko mtumishi mzuri. Ama hiyo ni kweli. Ndio maana unapotumika Mungu ndio nikisema kukosea unaelewa. Maana yake tuseme kufanya okay. Maana unatumika, unaimba, unatoa okay ni ya Mungu. Okay haiko ya mchungaji. Juu kwenye shida ni Mungu. Mchungaji hatakuwa. Sijui kama naeleweka. Akaniambia unaona namna sadaka zinaenda. Nikasema mbona naona sadaka zinaenda lakini kwenye ulimwengu wa roho wa hii ulimwengu wetu tunaishi mbona tunaziona pesa? Akaniambia zile mnazoona ni makombo. Ha? Tuseme ni nani tu lakini imeshaenda. Nikasema asante. Akaniambia nendo sema. Akaniambia uliona ule mtu mwenye alikuwa alibomoa nyumba. Nikasema sasa hivi sasa tunazidi kubomoa manyumba tufanye nini? Akaniambia ndio ambie watu hivi. Kama mtu alitoa anakuwa anatoa kanisani. Nyingine siku anaenda kanisani anakosa vya kutoa. Banatangaza tutoe.
Wengine wanaanza simama watoe. Hata watu wanamtumaini yako wanajua fulana na toa. Kama hana kitu hiyo siku akae asitoe na siseme. Naeleweka hapo?
Amen.
Akaniambia kile kinatuma manyumba zetu zinabomoka. Tunabomoa kile tushakajijengea. Ni mtu na Mungu. Akaniambia nani mbili. Nataka nifanye. Kwa dada. Dada ndoa. Akaniambia kile kinatuma tunabomoa. Ndio hiki hapa. Sasa mimi nikikwambia wanatangaza kanisani kutoa, ulitoa wewe uniambie sitoa. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia wakati wanatangaza madhabahu, vitu viko hivi tutatoa tuko tunakuna ujenzi. Sio wanatangaza. Sasa tunapotoka, sio kila mtu anatoka, anaenda na rafiki yake. Kila mtu ana rafiki wanaongea naye. Sasa mimi tunatoka tunakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Leo umesikia tena kanisani?
Nimesikia.
Aseme kutoa.
Mimi nimechoka kwa kweli.
Mimi sikutoa leo.
Haya, hata mimi sitoi.
Ulifanya vizuri, chukua mkono.
Hatutoi. Wewe tutatoa mpaka lini?
Hatutaendelea, hatutakuwa tunatoa.
Hatutoi, hatutoi.
Tumepoteza hela kila siku kutoa.
Haiwezekani tumefanya hiki mara leo tangazo hili mara haya nakula kabisa.
Na pesa mchungaji anakula. Hatujui zinaenda wapi. Munaelewa? Sasa hapa ndio kenye kinabomoa nyumba.
Ndio kazi sasa.
Hiki ndio kinatuma tunabomoa vile tushakatoa. Mnaona? Akaniambia hivi, kama wewe unatoa, unaingia matangazo utoaji hauna, funga mdomo. Asa mimi baba yako ninajua mtoto wangu hana kitu. Hata mchungaji anaweza kasema fulani leo hajasimama tu. Hata wakuu wa wabatizo wanaweza kusema hawajasimama tu. Mimi Mungu najua mtoto wangu hana. Lakini usiseme. Sasa unaposema unaambia mwenzako, unabomolea mwenzako na wewe unajibomolea. Wewe wote mnabaki uzima. Na kenye kikombe ulipatia mtu maji, na kenye ulitoa ungali mtoto, vyote panaondosha. Tena ukianza kutoa ndio tena wanaanzilisha. Tena ukisema vyote hivi. Haoni kama kuna matatizo? Mungu atuhurumie. Sasa tunapotoa tutoe na roho moja tu. Na kama hauna hiyo siku, nyamaza, wengine watoe. Zidi kujijengea, ukipata unatoa, ukikosa kaa. Ukipata saidia, ukikosa kaa. Cha kumi toa, sadaka toa, moja ya kumi toa. Ukikosa basi Mungu anaona. Wakiomba michango, wakiomba unga, wakiomba nani, kama naomba vitu vyovyote, msabuni, ukipata toa. Na utoaji haikuwa tu ni pesa tu, hapana. Unga unahitajika kanisani na sabuni unazoleta toa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna mchele leta, wageni wanafika, sisi tumefika. Tunakula ile mchele tunakuta hapo kanisani. Mchungaji yuko hapa anakula. Kama hatulishi ule, hatuwezi endelea. Kisha akaniambia hivi, mtu anapokuambia hivi, aseme umetoa. Mimi leo ametangaza utoaji, mimi leo sikutoa, bana uzi. Naona mtu anamwambia uache. Tutaendelea kutoa. Unakuta mjibu hivi. Akikuja tunaumbea. Hebu wewe umetoa leo, mimi sijatoa, bana uzi uzi. Unakuta anamwambia acha, tutaendelea kutoa. Amen. Mpaka kitaeleweka. Tutapambana mpaka kieleweke. Tutajenga mpaka kanisa isimame. Acha, tutaendelea kutoa. Juu kila mtu anapotoa ndio unaona unateka baraka zako. Na Mungu mkupana baraka anaangalia. Anatazama, huyu nikimupa atakuwa anakula mwenyewe. Ana roho ya uchoyo. Kumbe nimpe huyu atasaidia na mwingine. Anakuiba wao wanaishi maskini. Hapo naona vitajiri vimoja vile vyenye pesa zao vinasaidia na ni wapagani. Tunaona wanawasaidia. Lakini wewe Mkristo kibana kahela, unadhani kama kata kwenye kitenge. Unakafinya. Mungu atuhurumie. Usio unaanza asubuhi mpaka jioni hawajakwambia ubarikiwe. Usio unaanza asubuhi mpaka jioni hujaambiwa ubarikiwe. Unapoambiwa ubarikiwe unapokea. Ubarikiwe unapokea. Hata umeenda na zurura ukabaki na kamia kwa kuta mtu. Naambia chukua na wewe ubarikiwe ubarikiwe. Ukienda kwa mwingine anauza ananunua nyanya. Nyanya unaona naye kwa nanunua nyanya ya 200. Mwambie dada chukua za 500. Hiyo asante, asante.
Mimi nilikuwa nakuja, wakati nilikuwa nakuja juzi hapa, ilikuwa Ijumaa, Alhamisi. Nikafika nikavuka nani hapa kuvuka kivuko, natoka kule nani navukia mjini Dar es Salaam, kuna maji wanavuka. Sasa navuka, mimi navuka tu naweka mguu chini. Tunatoka kwenye ile feri. Dada mmoja akakuja akaniangalia. Watu wako na wanatoka wengi, tunaona wanakuwa wengi. Mimi akaniambia, mama, mama mtumishi, nasema niko na mtumishi kwenye uso wangu. Nikamwambia nini? Mama, niko na 300, uniongeze 200, naenda mjini. Nimeishiwa. Nikamwambia unaenda mjini? Nikamwangalia, nikamwambia, nikajikuta nilikuwa na baki na 2000. Maana iturudishe 2000 iturudishe na kutabaki 500. Nikaangalia 500 itabaki. Huyu napaswa kumpa hii. Nikafika naambia una change? Akasema sina. Nikamwambia niko na hii 2000. Sasa change itoke wapi? Dada mtu kwa naka ananiambia tupite hapa tuombe change. Tukaomba change wakatupatia, nikapata 500. Nikampa 500. Akataka gusa nirudishie ile 300. Nikamwambia nenda nayo. Sasa nilimwambia nenda aende nayo, akalia. Tunaona kama mtu alikuwa na hali ya chini. Akaangalia. Nikasema mtu analia kwa 300. Akalia kana napanguza machozi. Nikasema mbona sitembeke bila hela? Mbona mtoto ningempa pesa? Mbona analia maana ana matatizo. Amen. Usianze asubuhi mpaka jioni wanakuambia ubarikiwe. Wewe unamaliza wiki uliambiwa ubarikiwe. Mwezi uliambiwa ubarikiwe. Na mimi utajiri kwa nini? Bado anakuambia ubarikiwe ndio atakupa utajiri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kinaingia. Kubarikiwa kunakutosha kwa watu. Hapana wewe wako unakula na watoto wako unashiba na lala, unalala, toka uende chooni tembea, utabarikiwa. Fanya kidogo utabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nimalize nikwambie kingine kitu kimoja. Nilienda nikahubiri maeneo mwa hiyo wakati mwa 2003. Hicho kitu napenda kukisema ili kukushitua wewe. Nikaenda nikahubiri hiyo maeneo, wakanitolea pesa. Nishakuwa na pesa zangu, nimehubiri, nimepata pesa wangu. Nikasema hapa niko na hela zangu, naishi mimi naishi kanisani. Hata ukienda kule kwetu, naishi kwenye chumba cha maombi, naishi kuombea wagonjwa. Nikitoka mwinjili nakaa pale pale. Naombea wagonjwa, wakija usiku tunaomba. Tuko sawa wanawake wangapi hivi na wenyekiti wa idara ya maombi, wanakaa manyumbani kwao, wanatuambia mwa mkae hapo. Sasa usiku wagonjwa wanaweza kaja, kama vile baba amesema hapa, kama wamemwita kwenye mgonjwa. Sio wachungaji wanaachia waombaji ile kazi. Na kweli tunabebana nao. Na hiki kidonda changu nakutana na bebana na mgonjwa wa mapepo. Apige huku na mimi nakata kamata mguu, usiogope kama atanipiga kidonda, naomba mpaka kieleweke. Amen. Tutumike, tutumikie Mungu kama tungali hai. Tukishakuwa kaburini hatutatumika. Amen. Ikabidi nikasema acha nirudi nyumbani. Nataka darudi, nimeshapanga wiki narudi. Mungu ananitokea ananiambia hizo hela umepata, nenda pale sokoni, nunua nguo suti za wachungaji. Nunua suti ya mchungaji na ni kitambaa cha kushona suti, wanashona vitambaa. Sijui nageuka ile masuti wanavaa. Ununue vitatu. Ninunua vinne. Nunua kimoja cha mchungaji wako, kingine cha askofu wa mkoa. Mwenyewe anaangalia makanisa za mkoa. Na kwetu wachungaji wetu hawana maisha sana ya chini. Hawana. Wana zile makanisa makubwa. Ukisikia CEPAC ndio ya pili kisha kutoka kanisa Katoliki kisha CEPAC. Kanisa zinaendelesha na mashule na vingine. Hawana maisha ya chini. Lakini nikasema sasa huyu kwanza huyo askofu wa mkoa anawapatia kama manake huko ana gari na pata ya kuendesha. Sasa huyu nani akaniambia nenda ukatoke. Tena wewe mwingine baba naye. Huyo baba ni pastor. Na umpelekee. Akasema baba sana ana hela zake na ni mzee wa kanisa na mwalimu. Nikasema Mungu, mbona pesa unaika? Ananiambia abuishe. Akaniambia ushapokea baraka. Ushawahi kuwapa ukateka baraka zao. Nikasema.
Sema pale. Si hapa na wewe umepata kitu chenye utateka baraka kwao. Peleka hiyo ubebe baraka zako. Ndio maana naendelea leo. Amen. Hauwezi ukaendelea na uyajua kunyosha mkono kwa hao wakubwa. Ndio wana baraka, ndio wana pesa zote hapo. Wewe unakimbia kwa Freemason unaacha kwenda huku. Huku ndio kuna hela zote. Amen. Nikasema nikaenda nikamwambia baba mmoja, nilikuwa naye mwingine kama vile niko na baba yangu hapa. Ndio alinipokea, nilikuwa kwake. Nikamwambia mimi nataka niende ninunue hizi manguo. Ananiambia, mama Rachel, unachanganyikiwa. Wewe maisha yako ni ya chini, pesa hauna, hapa na wewe umepata angalau itaweza kukusaidia. Hebu weka hizo hela. Nikasema niweke. Weka zitakusaidia, unafua kila siku, sabuni kununua. Wale wachungaji wana mapesa hawakosi kitu. Nikamwambia hivi, hapana, mimi naenda nunua. Kisha Mungu akaniambia, huyu asikupunguzie mwendo. Wewe mwambie tu akubebe kwenye manguo za wanaume. Nikamwambia wewe usinipunguzie mwendo, nibebe tu. Akaniambia, iko saa, iko Roho Mtakatifu, naona umechanganyikiwa. Nikasema ni roho, nibebe. Sema basi, twende. Tukaenda sokoni. Tunanunua ya kwanza, tunanunua ya pili. Sasa kuacha hiyo, weka hizo hela. Nikamwambia nilikwambia unisindikiza, sikukwambia uje unipange pange hapa. Nilikwambia uniangalizie vitambaa vizuri vyenyewe vinafaa. Sasa wewe unaanza tena nirudisha nyuma. Mtu katika utoaji asikurudishe nyuma. Ndio maana wanasema unapotoa hii mikono ya kushoto isijue. Mkono wa kushoto ni nini? Hata mume wako kwenye nani ya kutoa kenye kiko katika moyo usimshirikishe. Atakataa. Lakini ingine mafundisho ya wakubwa nasema usimfichike mume wako. Wanasema mkono wa kushoto usi nani sasa mkono wa kushoto? Si wewe mke wako wala mume wako. Si ndio kweli? Mkono wa kushoto ni nani? Mke wako ndio mkono wa kushoto. Sasa kuna wakati mume wangu hii nyumba, mke wangu naona hii nyumba tuiuze. Tujenge kanisa. Yeah! Watoto watakaa wapi? Atakukubalia? Sasa kataa. Si ndio mkono wa kushoto? Watu wanasikia kama mshono mkono wa kushoto hawajui ni nini. Ni ule ule mliye naye hata kubali, lakini toa. Mungu anatoa ataleta. Mungu atubariki. Sasa mimi nikaenda nikanunua nikapanda. Nikamwambia nikashuka. Niliposhuka nikatoa zile, nikaenda kwa wale wakubwa. Mmoja mmoja, nikaanzia kwa mchungaji wangu nikampa. Nikamaliza akaniombea baraka, fungua milango. Niangalia kwa acha kuangalia vyenyewe vinazimika huko. Tuangaliane tu hapa. Juu kitu kizuri shetani anapiganisha vita watu wasikisikie. Hiki kitakusaidia. Na kesho utabarikiwa. Hautaishi maisha unayoishi. Amen. Sasa njoo nikaenda kwa mchungaji wangu akaniombea baraka. Piga hapo, naenda kwa mchungaji na kiatu naweka ko kile kitambaa, naambia baba sina hela unishoneshe tu. Na hata na kitenge cha mama mchungaji zile pea za Kikongo. Naambia mama na wewe nivalie. Piga magoti, Mungu bariki mtoto. Kumbe kama anabariki njia yangu inafunguka pale. Amen. Nikatoka pale nikaenda kwa mwalimu wa mwalimu na akaniombea baraka. Nikaenda kwa mwingine, yeye ni tajiri. Nikasema huyu tajiri Yesu atakitupa kitaozea huko huko, hakosi mavazi, hakosi chochote. Nikamwambia baba nivalie, akasema Mungu akubariki, akaniombea. Nikaenda kwa ule mwingine. Ule mwingine Mungu aliniambia na siri zote, ule mkuu, askofu mkuu wa mkoa, ndio tunaitwa sisi kule kwetu, ndio ba original. Yeye akatamua akaniambia na mawazo, akaniambia unaporudi angalia huyu. Nikamwona mtu anamletea barua, baba nataka nisafiri, kanisa langu limenikubali na wewe naomba unikubali unipigie muhuri hapa. Nikaona nachukua mndoto anapiga muhuri. Kisha nasema moyoni, hawa wahubiri wanapoenda kuhubiri, wanaenda wanahubiri, wanaporudi hata sabuni, hata kitu kidogo anapiga. Mungu akaniambia unaporudi wewe usifanye kitu, rudi fanya kitu kwa huyu mtu. Ilikuwa mwaka 2004, 2006. Nikasema asante, nikajua siri. Sasa nilimpelekea, nafika nambebea, namwambia baba nimerudi, nimekuletea hiki kitu hapa, lakini mimi za kushona sina za mshono, lakini kanishoneshe kanivalie baba, unapovaa unakumbuka huyu ni ule mama Rachel, mama Rachel. Aliniuliza swali, nani alikufundisha wewe?
Nikakumbuka ujumbe niliambiwa. Nani wewe alikufundisha? Nikasema sijafunzwa na mtu. Nilisikia. Sema Mungu akubariki. Piga magoti. Nikapiga magoti, akaniombea baraka. Baba, kuanzia hapo baraka zikafunguka. Kuanzia hapo niko nakwambia baraka zikafunguka. Namna ninavyoishi hauwezi jua. Namna naweka watoto shuleni wanasoma hauwezi jua. Namna natembezwa katika injili, sina mtu. Mimi siko mhubiri wapigie simu, nikuletumie hela uje uhubiri hapa. Naenda kwa gharama yangu, hii nakwambia. Useme wewe peke tu ndio uliniita, kwanza nichukua. Ndio mtu wa kwanza naona. Gharama inakuwa ni yangu, naandaa mwana ananiambia, unaenda hivi wewe ndio uhubiri injili. Nasema asante. Kidogo nasikia mtu ananiambia nataka nikutumie pesa. Maana najua ile nauli inafika. Nakuta naondoka, wewe unakaa kanisani kwako, mimi nafika. Kwa mchungaji wako nafika. Baba wanituma nifanye huduma hapo. Hakuna gharama yenyewe wananipigia. Sina gharama, lakini nafanya gharama yangu, Mungu anafanya. Ndio maana injili yangu inakuwa na nguvu.
Amina. Amina.
Usitegemei mtu kanirushia pesa ndio nije nihubiri. Wala nikutumie ngapi? Tuma. Mimi na Mungu ananiambia hivi, unapoombea watu hata kama mkono kamfupi, kamrefu. Akaniambia sio bahubiri wengine wanaenda wanahubiri, wako wanaenda wanatega mikono. Wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe na mikono wanatega. Akanambia wewe unahubiri. Bwana Yesu asifiwe, unaweka mikono. Kwa unahubiri. Bwana Yesu asifiwe na mikono iko nyuma. Nikasema sasa hii inamaanisha nini? Akanambia hivyo. Wengine wanaenda wanahubiri mawazo yao wako wanahubiri, nahubiri wanipe pesa. Ndahubiri nikajenge nyumba yangu. Ndahubiri ndanunua na mimi niwe na nyumba. Ndahubiri. Hahubiri abebe watu mbinguni. Anahubiri apate kitu. Akaniambia sio hivyo. Hubiri watu wanijue. Unapohubiri na mimi nagusa huku nabarikiwa.
Amen.
Amen. Hiyo ndio mahubiri, wewe utakuwa unahubiri na utakuwa sawa. Wewe unakuwa mhubiri kama mimi. Amen. Umesikia mengi na Mungu akusaidie. Lakini nataka uombe msamaha kwa kila kitu kinyoshaka nena juu ya utoaji. Kama kuna kitu ushakanungunika, Mungu asamehe. Uanze vizuri, si ndio? Si ndio wakuombee msamaha? Sasa unaweza kusogelea hapo akuombee msamaha. Mzee wa kanisa yuko hapo. Sogelea hapo akuombee msamaha. Sogelea hapo mwambie Mungu nisamehe. Kama ulinuna kwa utoaji, kama kuna kitu umenanikosea, mwambie Mungu naanza upya. Kama kuna kinye ulikosea juu ya huduma yako, mwambie naanza upya hapa, nataka nipambane. Karibu, karibu akuombee msamaha. Sogelea. Sogelea. Sogelea, hatuna muda, sogelea. Wewe unajijua wewe peke namna ulitumika. Unajua habari za utoaji, unajua habari za chakula, habari ya moja ya kumi, unajua habari ya kukubariki, unajua mangapi ushakanungunika nayo juu ya kazi ya Mungu. Sasa hiyo ndio utamwambia Mungu akuondolee. Karibu mama,